Naitwa Madenge Mswaga Simba, mlokole mstaafu. Kabla ya yote, kwanza tumshukuru Mungu kwa kutuvusha salama mwaka huu. Natumai utakuwa ni mwaka wa mabadiliko na wapambania haki tutapambania haki zaidi. Kuna ratiba za kutoa maoni kuhusiana na masuala ya mswada wa uchaguzi. Lakini tunapokuwa tunaongelea masuala ya uchaguzi, tunaongelea haki na amani ya nchi. Hatuwezi tukawa tunaongelea amani pasipo na haki. Naibu Waziri Mkuu Bwana Doto Biteko, nadhani wote mmemsikia. Doto Biteko amesema uchaguzi usitugawe. Nataka kumwambia Bwana Doto Biteko, naibu waziri mkuu, naye asitugawe kutokana na cheo chake, kwa sababu ana cheo, asitumie nafasi hiyo kusema tu uchaguzi usitugawe. Na mimi nasema Doto Biteko, cheo chako kisitugawe. Saizi ratiba ni kwamba nitakiwa tutoe mapendekezo ama ushauri wetu kuhusiana na masuala ya sheria za masuala ya uchaguzi. Masuala ya uchaguzi yanahitaji mambo mengi sana, kwa sababu ndio yanaboresha masuala mengi yanayohusiana na taifa na maendeleo. Kwa Bwana Doto amesema uchaguzi usitutenge, na mimi nakubaliana naye kwamba usitutenge, na yeye pia asitutenge na cheo chake. Kwa ratiba iliyopo saizi ina maana sasa, nilitegemea kwenye mswada tume ya uchaguzi ingechukua majukumu yake ya kusimamia uchaguzi kuanzia vitongoji, vijiji na mitaa. Yaani itoke TAMISEMI. TAMISEMI ibaki na masuala yake ya TAMISEMI, lakini masuala ya serikali za mitaa, uchaguzi ubaki kwenye tume. Nitegemea Doto angekuja angesema hivyo. Kwa maoni yangu kwenye masuala ya mswada wa sheria za uchaguzi ni kwamba TAMISEMI ibaki kuwa TAMISEMI na majukumu yake, lakini masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa uende tume ya uchaguzi. Lakini jambo lingine, kwa masikitiko sana, nimesoma mswada. Kwenye ule mswada nimeufuatilia sana. Nimeona tu sheria inataja vyeo vya wasimamizi wa uchaguzi, lakini haijataja sifa za hao wasimamizi wa uchaguzi. Kumbe nitegemea sasa kwenye mapendekezo kwamba zitangulie kwanza sifa za hao wasimamizi wa uchaguzi inatakiwa ziweje. Tunapoongelea uchaguzi tunaongelea maisha. Tunapoongelea uchaguzi tunaongelea maisha. Kwa hiyo nitegemea sasa zitangulie kwanza sifa za usimamizi wa wao wachaguzi, alafu ndio tufate sasa wanakuwa na sifa gani, alafu ndio zifate sasa hivyo vyeo. Kwa hiyo maoni yangu kuhusiana na masuala ya mswada wa sheria ni kwamba sifa zitangulizwe mbele za au wasimamizi. Lakini kuna jambo lingine tofauti kidogo na mswada. Mimi ni mwanaharakati wa masuala ya haki za binadamu. Naomba niongee kuhusiana na masuala aliyoongea IGP, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania. Nimesikia klipu zake kadhaa, ameongea sababu za kwa nini panyarodi wanauawa. Sio sawa. Nikiwa kama mwanaharakati wa haki za binadamu, nilitarajia sasa IGP aje na proposal, yani aje na mipango kwamba swala la kuhakikisha watoto wetu wanakuwa watoto wema wenye kulitumikia taifa bila kuwa na majina ya ovyo ovyo haya. Nitarajia bwana IGP aje na mfumo. Anavyoongea na vyombo vya habari ile jana, nitegemea IGP aje na mfumo, aeleze kwamba jamani, mpango tuliokuja nao kama jeshi la polisi ni namna gani watoto kuanzia umri gani waende kiasi gani, namna gani, namna gani, hivi hivi, kwa kushirikiana na wazazi. Lakini amekuja na majibu ya jumla sana ambayo yanavunja haki za kibinadamu. Binadamu ana haki za, ana nafasi ya kubadilika.
Hata hao wanaitwa panyarodi, ndio maana wamepewa majina mabaya ili wakiuawa isiwe habari. Kwamba limeua panyarodi hilo. Yaani kuna msemo mmoja anasema mtu ukitaka kumchinja nitakiwa umpe jina baya. Yaani mbwa ukitaka kuiua nitakiwa uipe jina baya ili unavoiua lisikuume. Ndio anachokifanya jeshi la polisi na hao waliowapa watu jina hao vijana wa panyarodi. Ni wahalifu kama wahalifu wengine. Lakini nimesikitika sana na ujio wa IGP kuhusiana na vijana wa panyarodi. Na nitumie nafasi hii pia kuwasihi vijana wenzangu wote, uhalifu umeshapitwa na wakati. Uhalifu umeshapitwa na wakati. Pamoja na kuwazungumzia polisi na matukio yao, lakini uhalifu haukubaliki. Lakini pia nimkumbushe IGP, tuna matukio watu kufia mikononi mwa polisi yapo wazi kabisa. Sasa itafika sehemu kwa kauli zake watauawa watu, watapewa majina ya panyarodi na hakutakuwa na uchunguzi wowote, itakuwa imekaa hivyo. Kwa hiyo tusitengeneze taifa la watu kupewa majina mabaya, majina magumu, ili wakiuawa wasiwe na thamani. Kuna jambo lingine hapa, swala la DPP, mkurugenzi wa masuala ya mashtaka. Nimesikitika sana jue tunapozungumzia udhalilishaji ama unyanyasaji, iwe wa kijinsia, uwe wa umri, uwe wa ulemavu, lakini ni mambo ambayo hayampendezi Mungu, haya hayapendezi kwenye taifa. DPP amefuta kesi ya yule kijana wa Babati ambaye imesemekanika alifanyiwa udhalilishaji na mbunge wa Chama cha Mapinduzi Bwana Gekul. Naweza kusema DPP hapa hakuendana na hali ya iliyopo. Rais Samia alisimama kama mama, kama mzazi, ndio maana hatua ya kwanza akamtoa unaibu waziri, cheo ambacho kilikuwa za kwenye zamana ya rais. Rais kaamua akitoe ili kupisha hili jambo, lakini DPP utaona ameamua kukalia. Labda huenda DPP alikuwa anasubiri afanyiwe labda mtoto wa mjomba wake ama mtoto wake ndio ajue matendo ya kidhalilishaji inatakiwa tuyakemee kwa pamoja. Kwa hiyo hili la DPP amebariki unyanyasaji. Yaani DPP amebariki unyanyasaji kwa sababu za kutoa hiyo kesi, sababu amekuja nazo ndogo sana, ziko kwenye kakifungashio tu hivi. Sasa asifanye mambo kwa maslahi. Tumeshaona ma DPP hata waliopita. Saizi tuko na DPP Bwana Mwakitalu, alifikirie sana hili jambo, aweke vyeo vyake pembeni, maana vyeo vitapita. Aangalie udhalilishaji kwa ujumla na ule unyanyasaji. Tunapopinga unyanyasaji, tunapinga kwa upana na ukubwa wake wote, kwamba unyanyasaji haukubaliki. Kwa hiyo walichofanya Bwana DPP Bwana Mwakitalu ni jambo ambalo linatakiwa kupingwa na mwanadamu yoyote. Angeiachia mahakama na ushahidi ndio ukamilishe. Tumeshashuhudia mahakama kuna wakati imetoa haki kwa wakati, lakini ya DPP kabla hata ya mambo mengine ya mahakama kufanya maamuzi, ametangulia DPP kubariki unyanyasaji. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani tuna viongozi wanalewa na vyeo. Hili jambo halikubaliki kabisa. Kwa hiyo hivi vyeo vipo, lakini utu wa watu ndio uwe jambo lenye kipaumbele. Lakini yote na yote haya mauchafu yanatokana kutokana na ubovu ama kuto kuheshimu katiba yetu. Kwa hiyo tunahitaji pia katiba mpya ambayo itataka mahakama isimame kama mahakama, bunge lisimame kama bunge, uwe muhimili, na serikali isimame kama serikali. Saizi tunashuhudia kwa haya aliyofanya DPP, tunaona kabisa kwamba tunaenda kuwa taifa la kutokuwa na haki, kwa sababu kwa stress zake tu mtu anaweza kuamua hii kesi tuitoe, hii tuiweke. Mbona kesi za kupakaziwa nyingi sana za vijana wa Chadema tumeshuhudia mmezipeleka mahakamani. Kwa nini huyu kijana ambaye amefanyiwa udhalilishaji, ukatili mkubwa na mbunge mwakilishi kwa urahisi kabisa, umepingana mpaka na bosi wako Mheshimiwa Rais aliyekuteua, Maana aliyekuteua amemtengua aliyemteua kuwa naibu waziri. Lakini wewe DPP kwa upendo wako binafsi ama kwa kulewa vyeo ama madaraka umeamua umdhalilishe mpaka aliyekuteua, kwamba wewe umebariki unyanyasaji uendelee, lakini Mheshimiwa Rais ameona unyanyasaji aliyofanya Gekul iwe kweli isiwe kweli, hakusubiri mahakama iamue. Yeye kwa nafasi yake Mheshimiwa Rais alishaamua, alimaliza. Nimebaki kwa DPP sasa. Bwana Mwakitalu, tukukumbushe tu vyeo vinapita, lakini utu wa watu ni jambo la msingi sana. Lakini yote haya tunasema tunahitaji tume huru. Tume huru ni jambo la msingi sana. Bwana Biteko tumkumbushe tena, tumekuwa tuna zao la panyarodi. Panyarodi hawa kuwa wengi ni zao la uchaguzi wa serikali za mitaa kupita bila kupingwa. Leo hii mwenyekiti wa serikali ya mtaa hata kuanzisha sungusungu hawezi. Kwa hiyo tumeshashuhudia, tumekuwa kwetu na vijana wamekuwa hawana maadili kabisa, lakini zao ni masuala ya kupita bila kupingwa. Kwa hiyo kwenye mswada wa sheria nilitegemea sasa na hata IGP angetoa mawazo yake, aache cheo, atoe mawazo yake hadharani kwamba kwenye mswada wa sheria tabia ya kupita bila kupingwa isiwepo, ndio imeleta hichi kizazi cha panyarodi kuwa wengi.